Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ikiwa mara yako ya kwanza kujiunga na minotv, tunakuomba tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya vile, wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official na kwenye hii exclusive interview leo niko na LAXCY TZ. LAXCY moja kati ya wasanii wa muziki wa hapa nchini ambao wanafanya vizuri sana, licha ya kwamba bado anajitafuta, lakini ukimuona kwenye jukwaa ni mkali kinoma noma. Mimi nimemshuhudia mara kadhaa kwenye show za mbio za Mwenge na vibe lake niliona, na pia naamini hata wewe ukiendelea kumfuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hutojutia, kwa sababu utakutana na vitu ambavyo hukuhisi kwamba ungekutana navyo. Ni moja kati ya msanii ambaye hajapata platform kubwa kivile, lakini anafanya mambo mazito zaidi hata ya ninavyoona ukubwa wake kwa jamii alionao. LAXCY, karibu sana kaka.
Asante na kwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kizazi mwanangu vipi?
Kama kawa Kinyamwezi.
Kama kawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, hivi LAXCY, wewe ndo tuseme ni Rastafarians ndo wanavyoitwaga?
No, sipo kwenye misingi hiyo kaka.
Upo kwenye misingi hiyo.
Sipo kwenye misingi ya kiimani hivyo, yes.
Hivi kumbe unaweza ukawa na nywele hivyo lakini usiwe mtu wa misingi ile ya kwao.
Yeah, inawezekana.
Kwa hiyo tumeona kwamba wewe unakula vyakula vyote na nini.
Yes.
Okay, lakini tunapenda amani.
Amani napenda, amani napenda yoyote bwana.
Maana tunasikia ndo sifa ya kwanza ya watu ambao mnafuga nywele hivyo, mnapenda sana amani.
Hamna mtu yote mwenye akili timamu lazima apende amani.
Kweli eh?
Yes.
Okay, mambo yanasemaje lakini?
Kama kawa.
Naona umetoka ukichafua EFM.
Yes, tuko na shughuli moja hapo tumeshamaliza kuua. Yeah.
Kwa naonaga mara nyingi unaendaga kwenye shughuli za viongozi wakubwa wakubwa ndo mara nyingi wanatoa burudani. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu labda connection nzito unayo kwa watu ambao wanamiliki radios na TV au vipi?
Mimi naamini viongozi wanapenda burudani. Na mimi kwenda kule sio kwamba eti na connection labda kubwa au kufanyeje, ila ni uwezo na kwamba nikipanda kwenye stage wanafurahia. Yes, nasema ambazo nishakupita, wengine nishakunishuhudia. Kwa hiyo wanapokuwa na jambo lao ni lazima wanihitaji kwa ajili ya kutoa burudani ya.
Okay.
Yeah.
Huwa una enjoy sana kufanya burudani wapi? Ukiwa na wahuni, yani zile show za vumbi zile za wahuni, au una enjoy sana kupiga show ukiwa na viongozi watu wakubwa wazito, ile show ambayo unapiga kiheshima heshima, unazingatia tafsida?
Yes. Unajua kwanza mimi na huwa nikienda kwenye show ninaangalia kwanza na mazingira yanahitaji nini. Kwa hiyo mimi kila sehemu ninapenda, inategemea sasa na mazingira yenyewe yanahitaji kitu gani.
Nini?
Kama nikienda sehemu ambayo ni ya vumbi, tutatimua vumbi. Nikienda labda kwa waheshimiwa, nitaimba kiheshimiwa.
Sawa.
Nikienda kwa watu wazuri, nitaimba kama wanavyotaka. Nikija kwa watu wa labda wa hip hop, nitachana, wataenjoy. Yes, kwa hiyo inategemea na sehemu yenyewe inahitaji kitu gani.
Uko full package wewe na.
Yeah.
Okay, hivi unapoendaga kwenye show, huwa unaenda kuperform ngoma ambazo tu ushawahi kurelease au kuna zingine ambazo unakuwa una perform ambazo hujawahi kuzitoa?
Muda mwingi kuna nyimbo ambazo huwa ninaziperform ambazo nimerelease na zingine huwa nafanya like freestyle. Unaweza kufika kwenye stage, labda mperform nyimbo yako labda imeisha, ila unakuta mashabiki kuna kitu wanakuwa wanakihitaji hivi, si unajua? Kwa kuna muda zile wanaita mitindo huru, si ndio?
Ndio.
Ukizipiga zile pia kuna muda mashabiki wanakuwa wana enjoy kwa sababu unakuwa unaimba kitu ambacho kiko live wakati ule ule.
Enjoy sana. Sawa sawa.
Yeah.
Ulifanya show moja na Harmonize, show ya mbio za Mwenge, na naona kabisa ulitimua vumbi kweli kweli.
Yeah.
Lakini licha ya kufanya show jukwaa moja na Harmonize, sikuona kama ulilifanya kuwa jambo kubwa kama tunavyozoea kwa watu wengine, kwa sababu wasanii wengine akipanda jukwaa moja na Alikiba na Diamond, hata wasanii wetu wa hapa, hata hawa akina Diamond akina Alikiba akipata show na Chris Brown, waga ni big story kwamba Alikiba anaenda kufanya show na Chris Brown, anaenda kufanya show na Nio na nani.
Yeah.
Kwa nini kwako huwa unachukulia tu kawaida, hata ukipanda jukwaa moja na Diamond, hata ukipanda na Alikiba unaona it's normal?
Nimesha kushare na hisi stage na wasanii karibia 99% wasanii wa Bongo wakubwa wote. Lakini kinachokuja ni kwamba kuna malengo, kwamba malengo yangu ni yapi. Unajua sometimes hata malengo pia yanakufanya vitu fulani uvione kwamba ni sehemu yako ya maisha.
Sawa.
Let's say kama ukuta kama mimi labda nina malengo makubwa zaidi. Kwa kuna muda ndio nitapenda, nitafurahia pia nitajivunia kushare stage labda na Harmonize, Alikiba, Rayvanny. Lakini sasa malengo yangu ni yapi?
Sawa.
Kama malengo yangu ni kushare nao tu stage, basi ile jambo kwangu litakuwa litachukua muda, nitaona la maana sana kwa muda wote, nitakuwa nalifikiria.
Sawa.
Lakini kama malengo yangu ni kufanya vitu vikubwa zaidi, nitaona kama ni ngazi ya mimi kwenda sehemu nyingine. Ya, kwa inategemea sasa na mtu mwenyewe sehemu unaichukulia vipi na hicho kitu unakichukuliaje.
Sawa sawa. Okay. LAXCY, kuna watu wanaamini ili mziki wako uwe mkubwa lazima uweze kupata sign either kwenye record label ya Alikiba, Kings, either WCB Wasafi, either Konde Gang, either Next Level.
Na record label zingine nyingi ambazo hapa kwetu zinafanya vizuri. Natamani kupata comment yako. Nahisi kwamba kuna ukweli unaowiana na hili swala la kwamba ili uweze kuwa msanii ambaye utafanya vizuri kimataifa na hata kitaifa pia, lazima uwe katikati ya hizi record label.
Kwanza ninachopenda kusema ni kwamba muziki ni biashara huru. Na wateja wetu sisi ni mashabiki ambao ni mamilioni ya watu.
Ndio.
Ndio ambao wanatakiwa kupokea muziki wetu sisi na kutusupport na kutufanya sisi tuweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Lakini sasa kuja kwenye masuala ya record label, ni kwamba ni watu ambao tayari wapo kwenye mfumo, wapo kwenye system.
Sawa.
Kwamba wana sehemu ya kuanzia kukufanya wewe ukawa mkubwa, ya kukufanya kazi zako zikaenda viral.
Sawa.
Lakini yote na yote inategemeana kwa sababu pia muziki ni investment.
Sawa.
Yes, investment kwa zile hizo niseme kama ni kampuni za kusimamia wasanii au za kuuza sanaa, si ndio? Tayari zina misingi mingi, zinafahamu namna gani ya kuweza kumsimamia msanii aweze kufika sehemu fulani, kufanya vipi. Kwa sisi ndio, kwa Bongo ni big deal.
Sawa.
Lakini nguvu ya mashabiki ni kubwa zaidi ya hivyo vyote.
Okay.
Yeah.
Ukipewa chance ya kupata sign kati ya Kings Music na WCB Wasafi, wapi ambako unahisi inaweza ikawa bora zaidi kwa muziki wako, ukijiona wewe na kuona Alikiba na Diamond the way wanavyoishi na lifestyle yao na ufanyaji wao biashara, unahisi wapi ambako kunaweza kukufaa zaidi?
Na nategemea sasa na wahusika wenyewe nitaongea nao vipi na watakuwa na ofa zipi na mikataba yao je itanibeba mimi vipi na wenyewe watanufaika vipi.
Sawa.
Kwa hiyo nikishalizia hilo haijalishi ni nani kaja. Hata kama sio Diamond, sio Alikiba, hata kama ni mtu ambaye tu ameamua kuinvest katika muziki wangu, mkataba wake ndio utanifanya mimi nifanye naye kazi au nisifanye naye kazi. Mwisho wa siku nisije nikakimbia kwenye kitu fulani alafu mwisho wa siku naanza kuishi kwa maisha ambayo siwezi kujinasua.
Okay.
Yes.
Nini ambacho kinakukata sana mudi kwenye game sasa hivi?
Ni kwamba watu ambao kwenye game kutokufanya vitu ambavyo vinahusiana na game.
Kutokufanya?
Kinachonikata zaidi ni kuwa mtu ni yupo kwenye game, let's say ni msanii, lakini anafanya vitu vingi ambavyo haviendani na sanaa. Let's say kwa mfano hii si ofisi yako. Ila unajikuta vitu vingi unavyofanya vihusiana na hiyo ofisi.
Kivipi?
Ukiangalia kwa mfano wasanii wetu sisi wa Bongo ambao sisi tunawaangalia, muda mwingi sana vitu wanavyovifanya huwa viko nje ya muziki kidogo, lakini wenyewe wanaviita kama wanasema ni kiki na hisi. Yes, sasa ile huwa ni kitu ambacho ni kiko nje ya muziki, lakini kipo kufanya game ichangamke.
Sawa.
Sasa unapokipa muda zaidi, maana yake moja kwa moja ndio kitu kikubwa kuliko muziki wako.
Sawa sawa.
Yes, ndio kitu ambacho mimi sikifurahii kwa sababu mwisho wa siku inabidi mtu apokee kazi nzuri. Laxcy kachia album, basi watu wanasikiliza bana hapa Laxcy kweli umenyosha hapa umefanya hivi na hivi na hivi. Harmonize kachia ngoma, bana Harmonize kachia ngoma, watu wanasikiliza, wanafanyeje. Lakini ukishakaa kwenye engo fulani watu watazoea hivyo. Hata sisi wenyewe tunajua kutuasili kwamba Laxcy hajafanya jambo fulani, ametoa ngoma afu amepoa. Kwa hiyo mtu anatakiwa asikilize tu nyimbo, afurahie muziki, basi.
Kwa mataifa kama Nigeria vile tumekuwa tukizoea kwamba wasanii wao wa underground wanatoka ngoma moja tu linampeleka international, anafahamika dunia nzima. Unahisi kwa Bongo nini ambacho kinakwamisha hii?
Watu bado watu naweza kusema Nigeria wengi wanapenda muziki. Yaani sio tu hawa wasanii, hata wazazi wao, jamii inayowazunguka wanapenda muziki na wanaamini ni sehemu ya utafutaji.
Wanapenda muziki. Sawa.
Huku Bongo watu wanapitia changamoto nyingi, yani kuna namna hata wengine kuwashawishi hata wazazi wako kwamba mimi ninaimba nafanya kitu fulani mpaka kuelewe sio leo.
Inakuwa kitu ngumu.
Sisi kidogo tutoka kwenye ngo fulani kwamba soma, fanya kitu fulani. Yaani sio vibaya, ila kuna namna ameweka kwamba ndio kitu ambacho labda kwa nchi nzima ndio kitu kikubwa yani.
Muhimu. Okay.
Yes, kama Nigeria kuna vipaji, kuna comedians, kuna waigizaji. Yaani wanafanya vizuri kwa sababu tayari kule wanaamini kwamba chochote kile mtu anaweza kukifanya kikamuingizia pesa, basi ni fursa, na akifanya na watu wanamsupport.
Nani ambaye sasa hivi unaona kwenye upande wa uimbaji ana melody kali sana kati ya Ibraah, Macvoice na Vanilla?
Kila mtu kwa nafasi yake bro. Yeah, kila mtu kwa nafasi yake.
Kila mtu kuna nafasi yake.
Yeah, kila mtu kwa nafasi yake.
Unahisi ni sawa msanii kama Ibraah kujiita King of New Generation?
Kujiita ni sawa. Kujiita yeye kama kaitu. Ila sasa huwa ni bora zaidi wale watu ambao wanakusikiza kufuatilia wenyewe wakakupatia ule wadhifa. Yes, unajua kuna namna, kuna kitu anaenda kujihami. Kujihami pia kunatengeneza mazingira fulani hivi ambayo atakufanya hata wewe kufanya vitu vingine ambavyo ni kubwa zaidi, kwa sababu kuna ile mtu kuja kuattack.
Sawa.
Kwa nini unajiita mtu fulani? Utahitaji wewe umprove kwamba ninajiita hivi kwa sababu 1 2 3.
Tatu. Sawa.
Lakini huwa ni nzuri zaidi ile ambayo mtu tayari anakuelewa kwamba You are the king. Yes, inakuwa ni kubwa sana ile.
Okay.
Yes.
Zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia vyuo vyetu vya Mino TV.
Okay, mashabiki zangu mimi nawapenda sana na kitu ninachoweza kuambia kwamba ni muda mrefu sijatoa nyimbo na almost kama miezi mitatu minne.
Sawa.
Na mimi wana kiu na ngoma zangu, wakae tayari, soon naanza kuachia kazi na zitabebana, zitakuwa ni kazi kubwa. Yeah, yes, international collaboration zitakuwepo. Yes, nitafanya pia na wasanii wa ndani wakubwa pia, ngoma zipo za kutosha. Kwa hiyo wakae tayari, wanipokee wenyewe ndo mabosi wangu bana. Yes, wakifurahi mimi ndo napata riziki na maisha yanaenda. Yes. Kwa hiyo nawapenda sana. Wanisubiri kwa hilo yeye.
Asante sana. Bana, hii ni Mino TV kama nilivyokuambia, mimi naitwa Nondo Official na huu ni LAXCY. Nilikuwa naye hapa na story nyingi ambazo tumepiga, nadhani umemsikiliza. So unaweza kuingia YouTube ukatafuta LAXCY pale, inaitwa LAXCY kwenye YouTube, si ndio?
Yes, YouTube LAXCY.
Na Instagram,
Instagram LAXCY_tz.
LAXCY_tz. So unaweza kumsaka hivyo, utampata huko katika hizo engo na utamjua zaidi, lakini ana good music na I think utaenjoy sana endapo utaenda kumsikiliza. Kubwa zaidi, hakikisha unapitia neno subscribe hapo chini ya video hii ili wa kwanza kupokea updates mbalimbali kutoka Mino TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.